Mimi ninaitwa Cecil David Mwambe, ni mbunge wa jimbo la Ndanda kama nilivyotambulishwa. Na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu wote wa mkoa wa Mtwara kukukaribisha sana mkoani kwetu, kwa sababu tulikuwa tunaisubiri siku hii ili tuweze kuongea na wewe, lakini Mheshimiwa Rais uweze kuona mapenzi ya wana Mtwara, mapenzi ya wana Ndanda, mapenzi ya wana Masasi. Masasi woye! Ndanda kuchele! Sauti hiyo Mama Samia hajaisikia. Masasi woye! Mheshimiwa Rais, mara ya mwisho ulikuja kwetu wakati wa kampeni za uchaguzi. Mimi pamoja na wabunge wenzangu ulitupatia ilani ya uchaguzi ukituambia nendeni mkasimamia haya yaliyoko huku ndani, nami nitawaongoza. Umerudi tena hapa kwetu leo, tunakushukuru sana. Kipindi kirefu kimepita, lakini kwa vyovyote vile mambo makubwa yaliyofanyika wakati wewe hauko hapa ni mazuri na watu wa Masasi ni mashuhuda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Unayo timu nzuri ya mawaziri wakiongozwa na Waziri Mchengerwa, waziri wetu Bashe, ndugu yangu Bashungwa, Waziri Masauni pamoja na Waziri Mbarawa ambao ndio sehemu kubwa ya usimamizi wa ilani baada ya kuwapa maagizo kutoka kwao. Waheshimiwa wabunge wenzangu wameongea maeneo mengine, na mimi nichukue nafasi hii kuyasema machache tuliyonayo jimboni Ndanda. Tukianza kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Rais uliidhinisha kwa ajili ya jimbo la Ndanda na kata zake zote zaidi ya shilingi bilioni 6.5 kuhakikisha kero ya maji jimbo la Ndanda inaondolewa. Hata hivyo, tunazo changamoto ndogo, na yuko hapa waziri uliompa dhamana ya kusimamia masuala ya maji. Tunamuomba sana, na tulikuwa tunashauriana mara nyingi ndani ya bunge, amekuwa msikivu, anatekeleza yale na ushauri tunaompatia. Nimuombe sana, tunayo kero ya maji kwa sababu ya uchache wa maji na eneo letu lilikuwa linaongezeka watu kila siku kwenye kata ya Lukuledi, kata ya Mlingula, kata ya Mpanyani pamoja na kata zingine za upande wa magharibi wa jimbo la Ndanda ambalo lina kata 16. Mheshimiwa Rais, swala la umeme, pamoja na wenzangu kusema tuna umeme unaokatika katika, hili ni tatizo letu sisi wote. Tunatambua serikali yako sikivu ya Chama cha Mapinduzi ina mikakati ya muda mrefu, muda mfupi pamoja na muda wa kati kuhakikisha kero ya umeme mikoa ya Mtwara inaondoka kama alivyoelezea hapa Mheshimiwa Mwambe. Nikushukuru sana kwa namna ya pekee. Jimbo la Ndanda peke yake lenye vijiji 77, nimesimama hapa mbele yako leo nikikwambia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imemaliza tatizo la umeme kwenye jimbo la Ndanda na vijiji vyote kwa kutumia shilingi bilioni 36 walizokabidhiwa mkandarasi wa REA. Isipokuwa Mheshimiwa Rais, bado tuna vitongoji vichache ambavyo havina umeme. Nimemwona hapa waziri wetu wa nishati, ninaamini ana majibu ikiwemo kitongoji cha Ngwalole na vitongoji vingine, lakini pia pamoja na kitongoji cha Mkaninga kwenye kata ya Chikunja, watu hawa hawana umeme na maeneo mengine. Nitampatia majina halisi ili aone namna ya kusaidia, na ninaamini mambo haya yakifika kwako Mheshimiwa Rais utatusaidia kuyatatua kwa sababu wewe ni msikivu sana. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya barabara nikushukuru sana sana sana. Tulikuwa tuna kero kubwa na ilikuwa inasababisha gharama kubwa za maisha kwa watu wa Lukuledi pamoja na watu wa Chikunja jimboni Ndanda. Huwezi kufika Nachingwea kwa gharama nafuu, hasa zaidi wakati wa kifuko, kwa maana wakati wa mvua. Lakini Mheshimiwa Rais, nisimama hapa mbele yako mimi pamoja na wakazi wa maeneo hayo niliyoyataja kukuambia kwamba kitendo cha kuridhia barabara ya Masasi Nachingwea Liwale ijengwe umekuwa mwokozi mkubwa wa watu wa maeneo hayo. Nikupongeze sana kwa kazi zako, na sisi kama watu wa Mtwara, watu wa Masasi, watu wa Ndanda tutakulipa imani kwa yale makubwa unaofanyia. Tutahakikisha tunakwenda na wewe mpaka pale mwenyewe utakapoamua kupumzika. Lakini awamu hii ya 25-30 hatuna mtu mwingine yeyote tunaomuunga mkono kwenye eneo letu zaidi ya kwako wewe Mheshimiwa Rais, kutokana na kazi kubwa unazofanya. Masasi oye! Kwenye swala la kilimo, Mheshimiwa Rais, kwenye swala la kilimo tunampongeza kwa namna ya pekee sana waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Tukupongeze lakini pia na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako madhubuti wa kuamua kutoa pesa kwa ajili ya kuleta pembejeo. Nilikuwa nafuatilia mikutano yako jana na maeneo mengine, umetueleza wazi kwamba hili swala la pembejeo halitakuwa la milele, na sisi kama watu wa Masasi tuna wajibu wa kujiandaa ili tuweze kupata pembejeo za kutosha. Tumepata pembejeo msimu uliopita, hazikutosheleza vizuri kwa sababu kulikuwa na zoezi la uandikishaji wa wakulima. Wakulima wengi walipata wasiwasi kwenda kuandikishwa wakiamini kwamba kutakuwa na mambo ambayo si mazuri sana. Niko hapa Mheshimiwa Rais kuhakikishia wakulima hawa, lakini pia kwa sababu tumezungumza na Mheshimiwa Bashe, Naomba nguvu iongezwe tukamilishe zoezi la kuandikisha wakulima ili kuwe na takwimu za uhakika kwamba pembejeo kiasi gani zinahitajika kwenye wilaya zetu, lakini hata hivyo pembejeo hizi basi zije kwa wakati. Ulihimiza sana jana swala la kilimo, na eneo kubwa la jimbo la Ndanda zaidi ya 95% ni la wakulima. Tunazo skimu mbili Mheshimiwa Rais za umwagiliaji. Nimwombe Mheshimiwa Bashe nawe pia mwelekeze Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba skimu ya Ndanda ambayo ilitelekezwa kwa muda mrefu pamoja na skimu ya Mkungu iko kwenye kata ya Ndangana na yenyewe imetelekezwa kwa muda mrefu, basi pafanyike pale jambo, kwa sababu kuna heka zaidi ya 250 300 ili wananchi hawa waweze kupata sehemu ya kulima yenye maji ya uhakika. Mheshimiwa Rais, tunayo pia masuala ya ardhi baadhi ya maeneo. Tumefanya mazungumzo na waziri wa ardhi na alikuwepo hapa kabla yako wewe hujafika, alikwenda kufanya mikutano na Nyungu Mheshimiwa ndugu yetu Jerry Silaa, lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Masauni tumeweza kupata suluhisho la mgogoro wa ardhi ya muda mrefu lililokuwepo kwenye kata ya Majani, kijiji cha Ngalole na vitongoji vyake. Kulikuwa hapo na wananchi 472 ambao kwa muda mrefu walikuwa wanakutana na magereza kuhusiana na eneo la eka 2000, lakini naamini kwa sababu mawaziri hao wapo na wako hapa kwa ajili ya kusaidia wewe, kwa sababu tumeshaanza kazi za awali za ndani, ninaamini watatoa hapa majibu yenye kuwafurahisha ndugu zetu wa Ngalole. Nirudie kidogo kwenye swala la kilimo, kwa sababu swala hili la pembejeo halitakuwa la kudumu, kwa maana kwamba halitakuwa la milele. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana arejeshe tena mfuko wa pembejeo ili wananchi waweze kuchangia wenyewe kwenye pembejeo, waweze kupata pembejeo za kutosha wakati wa kilimo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa namna nyingine tena. Tunazo shughuli nyingi za masuala ya afya. Jimbo la Ndanda lenye kata 16 lina zahanati chache, ikiwemo pamoja na zahanati kubwa ya Chiwale. Hivi karibuni, na mimi nina furaha sana kuwatangazia hapa, tumepokea x-ray machine kwa ajili ya kuwasaidia watu wa eneo hilo, lakini kwa bahati mbaya sana tumepata x-ray kabla ya kupata jengo la kuweza kuweka x-ray iweze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Rais, hebu na wewe tuambie neno hapa, wananchi hao waweze kufurahi kwamba tumepata x-ray, lakini pia tukapata jengo, ili ndugu zangu wa upande wa Chiwale, upande wa Msikisi, upande wa Mlingula, upande wa Chingungulu, kwa maana ya magharibi ya jimbo la Ndanda, waache kuja Masasi mjini kuja kufuata masuala ya x-ray na shughuli ifanyikie kwenye eneo letu la Chiwale. Mheshimiwa Rais, tunazo zahanati nyingi kwenye maeneo haya, lakini kwa bahati mbaya sana, na nimwombe sana ndugu yangu Waziri Mchengerwa kwamba tunakosa gari la wagonjwa la kuweza kuwatoa wagonjwa huko vijijini na kuwaleta hapa kwenye hospitali ya wilaya. Najua tutakwenda kuongea ndani ya bunge, lakini na hapa nalo niombe ikiwezekana. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya elimu haijawahi kutokea kwenye jimbo letu la Ndanda lenye kata 16 kuwa na sekondari katika kata zote isipokuwa kata mbili tu, kwa maana ya kata tatu, kwa maana ya kata ya Msikisi, kata ya Mlingura pamoja na kata ya Mwena ambayo iko kabisa barabarani. Watoto wa maeneo haya wanapata shida kusafiri umbali mrefu ni kufuata shule. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, ili kuwapunguzia, na watoto sasa hivi wamekuwa wengi wanaofaulu vizuri, kata ya Mwena, kata ya Msikisi pamoja na kata ya Mlingura, tuweze kupata shule zao za sekondari. Hata hivyo, nikupongeze sana kwa kuruhusu kutengeneza madarasa kwenye maeneo hayo. Sasa hivi tuna madarasa zaidi ya 200 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 4.6 pamoja na shule za sekondari mpya, moja iko kwenye kata ya Mpanyani na nyingine inaendelea na ujenzi sasa hivi tuliposimama hapa kwenye kata ya Chikunja. Ninaamini mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu ujenzi utakuwa umekamilika na eneo hilo tutalitumia. Mheshimiwa Rais, jambo langu la mwisho kulisema hapa, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, kama ambavyo nilisema kwamba jimbo la Ndanda kwa 95% ni wakulima. Tunalo tatizo sasa hivi la wafugaji wamevamia kwenye maeneo yetu, si ndio jamani eh? Masasi woye! Ndanda woye! Tunawapenda sana wafugaji Mheshimiwa Rais, lakini kwa bahati mbaya sana kwenye hili swala la wafugaji wanaingia kwenye maeneo ya wakulima, wanaharibu mazao ya wakulima, na sasa hivi baadhi ya maeneo yameanza kutokea mauaji, jambo ambalo ni hatari na litakwenda kuvunja amani ya eneo yetu. Tukuombe sana Mheshimiwa Rais, kama inawezekana wakulima hawa watengewe maeneo maalum ya kwenda kufanyia shughuli zao ili wasichanganyike wao pamoja na wakulima. Kama ambavyo nilisema toka mwanzo, tunayo mengi sana. Ninaamini kesho tena unapita jimboni Ndanda kwenye kijiji cha Nanganga ambapo kuna mambo mawili matatu ya kusema pale. Mimi nitumie nafasi hii pia kukupongeza sana kwa sababu tumejifunza mengi kutoka kwako.
Tumeona Mheshimiwa Rais ukiendelea kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati iliyoanzishwa na watangulizi wako huko nyuma. Mradi wa reli ya kati tunauona SGR, lakini pia kuna mradi wa Badaba, ile daraja la Busisi. Na mimi nikukumbushe, watangulizi wako walikusudia kujenga reli ya kusini inayoanzia kwenye mradi wa chuma wa Liganga na Mchuchuma hadi bandari ya Mtwara ili iweze kusaidia kurahisisha usafiri, lakini pia na kufanya bandari yetu ya Mtwara ichangamke. Niseme hapa na nyinyi mwe mashahidi wangu. Sawa sawa jamani, eh? Mheshimiwa Rais tunakupenda sana. Ninaomba wote wanaompenda Mheshimiwa Rais Samia wanyoshe mikono yao. Mheshimiwa Rais, hizi ni kura zako za mwaka 2025 2030. Tunayo hapa timu ya wabunge 10 kwenye eneo hili. Tunakwenda kukutafutia kura zisizokuwa na mashaka. Na sisi tunakuambia nenda maeneo mengine kafanye kazi ya urais, lakini kazi ya kukulindia kura, kazi ya kukusanya kura kwa ajili yako wewe Mheshimiwa Rais, tutaifanya sisi wabunge wa Mtwara pamoja na wananchi hao walioko mbele yako. Nikukaribishe sana kwa mara nyingine na niungane na wabunge wenzangu waliokupongeza kwa kazi kubwa unazozifanya. Pole kwa safari ndefu, sio rahisi sana haya unayoyafanya, kupita wilaya zote, kuongea na watu katika maeneo mengi na watu